Upete, asalamu alaykum.
Wa alaikum heri.
Kheri vipi?
Alhamdulillah.
Ijumaa leo imeendaje?
Alhamdulillah. Jumaa makbul.
Wanasema Ijumaa biriani.
Kwa watu wengine, lakini mimi kwangu Ijumaa ya pweza na nani? Pweza kwa wingi. Leo nusu hiyo.
Ulevi wako ule.
Leo nusu kilo hii.
Sawa bwana Upete, tuzungumzie michezo kwa sababu ni muda kidogo hatujakutana. Kwanza nafurahi kukutana nawe.
Alhamdulillah, mimi nimefurahi zaidi.
Umejisikiaje?
Alhamdulillah.
Sawa bwana, yanayoendelea mitandaoni ni mengi kuhusiana na soko la usajili, uhamisho wa wachezaji, huyu anaondoka, huyu anaingia. Kwanza tuzungumzie zile thank you za klabu ya soka ya Simba ambazo zimetolewa pamoja na wachezaji kadhaa kuongezewa mikataba. Kwa upande wako, maoni yako, labda na una neno gani kuhusiana na kile ambacho kimefanyika ndani ya kikosi cha Simba?
Deserved. Hakuna mastaajabu kwamba zilistahiki, na hiki tunachokiona sasa hivi ndicho ambacho watu wengi pia tulikuwa tunatamani kuweza kiona, hasa wale ambao tulikuwa tunazungumzia kwamba Simba ina changamoto, ina changamoto. Kwa hiyo changamoto zenyewe ndo zimefanywa kazi kwa kiwango hicho, na sio tu kufanywa kazi, zimefanywa kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuona zinafanywa kazi wameziona zikifanywa kazi. Kwa hiyo haya mambo mengine madogo madogo yanayosalia ni masuala ya kawaida ambayo kila timu inaweza ikawa inayapitia, lakini bado kuna kundi kubwa tu ambalo tunaweza tukashuhudia likiondoka pia na wakaweza kuingia watu wengine wapya. Kwa hiyo nafikiri wamefanyia kazi kwa ukubwa wake kile ambacho ni sehemu ya tatizo, na wameanza vizuri. Hatujui watamalizaje, lakini kwa mwanzo it's very good, very interesting.
Sawa, Ahmed Ally amesema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ilikuwa ni ngumu sana kupata saini zao ni Kibu Dennis ambaye alimaliza mkataba wake. Kwa upande wako, kauli kama hii hapa ambayo mapokezi yake yamepokelewa kwa maoni mseto na mashabiki, wewe unazungumzia?
Nafikiri ni yupo kwenye kazi yake ya msingi kutetea ugali wake, lakini
Mashine ya kubonga.
binafsi kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye mstari wa kushambulia all the season, ana goli moja kwenye Premier League, ana goli moja Champions League, ana goli moja pia FA, nani michuano ile ya no, ile ya AFL. Ana magoli matatu per season kwenye mechi zaidi ya 34, yupo kwenye mstari wa ushambuliaji. Sidhani kama ilikuwa ni kazi ngumu binafsi. Kama ilikuwa ni kazi ngumu huyo, basi tuamini kuwabakisha wengine haitawezekana.
Na mchezaji anayezungumzwa sana sokoni hivi sasa ni Clatous Chama ambaye watu wanasema kwamba ni muda sasa wa kuachwa aende huko anakotaka. Mashabiki wa Simba wanasema hivyo. Mashabiki wa Yanga nao wanachagiza kwamba Chama anaenda kwao. Sakata la Clatous Chama una maoni gani?
Kama hayupo interested kuongeza mkataba, Simba wamruhusu aende. Simba ni taasisi, Chama ni mtu. Taasisi huwa inaundwa na watu, lakini at the same time huwa inafika sehemu ambapo watu wanatakiwa kujitenga na taasisi. Ndio maana unapewa likizo. Likizo sio kwamba wewe uende ukaenjoy. Likizo tafsiri yake ni kukumbusha kwamba taasisi inaweza kwenda bila wewe. Kwa hiyo kuna mechi ambazo Chama hakuwepo, Simba ameshinda. Mfano ni comfortable win ya msimu huu dhidi ya Azam 3-0. Chama hakuwepo ile mechi, lakini Simba kashinda. Kwa hiyo kumbe inawezekana Simba kucheza bila ya Chama, ni swala la kutafuta replacement sahihi, na sio kama hawapatikani. Wapo wengi tu, ni uvivu wetu wa kuwatafuta hao watu, ni uvivu wetu wa kufanya scouting, proper scouting, ni uvivu wetu hata kujishughulisha kuweza kujua kwamba kuna wachezaji wengine wazuri. Otherwise kama tunazungumzia uwezo wa mchezaji, tunazungumzia ubora wa wachezaji, yes, nothing, nothing. Hakuna sehemu ambayo unaweza kushangaa Chama kuondoka. Mimi nafikiri anapokuwepo Chama anafanya watu wasifumbue macho kutafuta mtu mwingine, kwa sababu ana confidence na ubora wa Chama. Lakini akiondoka watu watawaona watu wengine wazuri tu. Nani aliyejua kama Yanga wanaweza kumtumia vizuri Pacome Zouzoua kwenye nafasi ya Feisal Salum na pengo lisionekane? Nani aliyejua kwamba Yanga wanaweza kafunga magoli mengi kuliko wakiwa na Mayele, lakini wakati ambao hawana Mayele? Kwa hiyo inawezekana. That is football. Football haikuruhusu wewe kuweza kuzungumza tu kwamba imeshaisha. Ina game, ina room ambayo inakupa ya kuweza kuendelea kutafuta vilivyo bora zaidi.
Wengi wanamtaja Chama kwamba ameshamalizana na klabu ya soka Young Africans. Kwa wachezaji walioko Yanga pale, unadhani kama ikitokea kweli Chama akajiunga na kikosi cha Young Africans, wewe unadhani kitakuwaje?
Hakuna asiyejua ubora wa Clatous Chama. Na natani bold pale kwa Simba. Watamwacha Chama kwa sababu wanahitaji kujenga timu mpya. Clatous Chama na miaka 33.
Huwezi uka expect kwamba ataofa kile kitu ndani ya miaka 3 ijayo. Inawezekana, lakini you'll never expect kwamba miaka 3 ijayo ataendelea kuwa bora kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo huwezi ukaitengeneza timu nyingine kwa kuendelea kuwa na watu wale wale ambao walikuwa sehemu ya anguko la timu. So Simba walipaswa kuwa na mbadala wa Chama kitambo, lakini hawajachelewa. Ngoja tuone watakujaje. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni kuweza tu kutengeneza msingi mzuri wa kutafuta wachezaji. Lakini umeniuliza swali kama Chama anaenda Young Africans itakuwa akapambane. Sio parahisi hivi. Sio parahisi hivi. Akapambane kweli kuipata nafasi.
Anaweza akasugua benchi Yanga.
Probably yeah. Maxi Mpia, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Yupi ambaye unamwona anaondoka kikosini?
Ukiangalia mitandaoni mashabiki wa Yanga tayari wameshapanga kikosi chao na Chama anaanza. Max anawekwa nje.
Sijui Maxi? Ni watu tu wasiojua mpira. Watu wasiojua mpira ndo wanaweza kukwambia Max anaweza katoka kwenye kikosi. Yes.
Na miongoni mwa wachezaji pia ambao wanahusishwa wanatajwa kwenye hivyo vikosi vya mashabiki sasa ni pamoja na Prince Dube ambaye sakata lake na Azam tunafahamu linaendaje.
Top clinical kama atakuwa mzima ni moja kati ya mchezaji adimu. Kama atakuwa mzima atakuwa kwenye utimamu wake. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye ubora wa kiwango cha kutosha. Lakini changamoto yake wote tunajua ni injury za mara kwa mara. Yeah.
Kwa upande wa kocha sasa, kwa klabu ya soka ya Simba tumeona taarifa nyingi wakihusishwa pia kuwataka baadhi ya makocha ikiwemo kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Wewe kwa upande wako unadhani Simba wanapaswa kutafuta ama kuwa na kocha wa aina gani ili wafanye vizuri kwa msimu ujao?
Nafikiri wanapaswa kuwa na kocha ambaye atafahamu mahitaji ya Simba kwa wakati uliokuwepo, kwamba ni kuijenga timu na ijenge timu ambayo itaendelea compete kwa miaka 3 mpaka 4 ijayo.
Kwa maana hiyo makocha waliopo kina Mgunda pamoja na Suleiman Matola wanahitaji labda changamoto mpya?
Yes, absolute. Simba mimi naamini inahitaji kocha wa kigeni.
Wanahitaji kocha wa kigeni.
Yes. Mimi binafsi naamini Simba inahitaji kocha wa kigeni kwa sababu ile ni timu kubwa.
Kwa wewe binafsi.
Kuna namna ya kuihandle timu kubwa ambayo wasinukuu vibaya, lakini naamini inahitaji kocha zaidi ya Mgunda.
Inahitaji kocha zaidi ya Mgunda.
Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho kimekuwa kikitrendi sana, nakupa mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja kutoka Mamelodi Sundowns amesema kwamba endapo wapinzani wao kwa maana ya Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates wanajiimarisha, basi watarajie kwamba Mamelodi Sundowns watajiimarisha zaidi yao. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba hizi sajili ambazo klabu ya soka Young Africans inatajwa ama inahusishwa nazo huenda ikawa ni Yanga bora zaidi ya hii iliyomaliza msimu?
Inawezekana kabisa kwa sababu at the end of the day wanatibu yale matatizo yaliyokuwa yanaonekana. Walikuwa na changamoto wanapokosekana Aucho, tumeambiwa huenda wakamleta kiungo mkabaji. Walikuwa na changamoto upande wa safu ya ushambuliaji, tumeambiwa wanahusishwa na Prince Mpumelelo Dube. Kama watawapata, yes. Yes, inawezekana kabisa. Yeah.
Sawa, na swali jingine kwa upande wako, unadhani labda kitu gani kiongezeke sasa kwenye dirisha la usajili, kwa sababu tumeona tetesi nyingi na watu wengine hawaji kwenye timu ambazo wanahusishwa nazo. Tetesi zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Wewe kwa upande wako unawashauri nini hasa
Na washauri watu wanaoandika tetesi waandike zinazowezekana na zenye ukweli.
zinazowezekana?
Na zenye ukweli.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki
Wajiandae kwa lolote msimu ujao.
wa Simba Yanga, wa Simba na Yanga.
Wote.
Euro inaendelea, Copa America inaendelea.
Vamos Spain.
Vamos Spain.
Espana.
Kwa Copa America mwenye uwezo wa shida.
Mwenye uwezo ashinde.
Watu wanakufahamu kama timu ya Argentina. Hauna timu au timu yako Brazil?
Morocco na Spain.
Morocco na Spain. Bwana.
Labda Egypt kama ingekuwa inashiriki kwenye tournaments kubwa kubwa, yes.
Shukrani sana.
Shukran.